Bado unaendelea kuangalia Alu TV. Ni mimi mtangazaji wako Joseph Milambi. Tuko na mdau mwingine hapa kona ya kimichezo na ni kwenye 2 na 3. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi sasa?
Safi. Tungependa tukufahamu wewe ni nani, unatokea wapi na ni shabiki wa timu gani?
Bana, mimi mnyama kutupotupwa. Yaani usikisikia mnyama kutupwa ndio sisi. Na pia sio shabiki peke yake, ni mwanachama hai wa Simba Sports Club.
Watu wangependa kufahamu wewe ni nani na unatokea wapi?
Naitwa Abduri aka Peter. Hayo ndio majina yangu mawili. Wengi wanashindwa kunitambua kwa sababu ya majina nickname hizo. Lakini naitwa Peter na ni mdau wa soka na ni mshabiki, ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Asante sana. Bana, tunafahamu kesho ni siku ya tuzo zinatolewa upande wa Ligi Kuu Tanzania, na gumzo kubwa na mvutano mkubwa umekuwa ni nani anastahili kuwa mfungaji bora. Tunafahamu kuwa Saido na Mayele wamekuwa na mvutano mkubwa baada ya Saido kufunga goli 5 ndani ya mechi 2. Sasa wadau wamekuwa na sintofahamu au mashabiki wamekuwa na ukakasi mtaani. Wewe unavyoona na mechi umevyoziona, unahisi nani anastahili kuwa mfungaji bora msimu huu NBC 2022-2023?
Nadhani ndugu mtangazaji, hilo halikuwa jambo la msingi sana la kujadili katika msimu. Lakini kwa kuwa umeleta hiyo ajenda, sisi tunaweza tukakujibu kama wadau wa mchezo. Nadhani una kumbukumbu nzuri mwaka 2016 kilichotokea kati ya Msova na mwenzake aliyebeba kiatu ni nani? Msova alikuwa amefunga goli 13 zikiwemo goli za penalty. Goli 3 ambazo zilihesabiwa, ila waligawana takribani milioni 5,800,000. Sasa anashangaa wadau wengine wasiokuwa na fikra za kimichezo wanajitokeza wanasema mara achukue Saido. Sasa wanaweza wakatupa vigezo kama ni penalty. Penalty ni ya kutengwa, lakini penalty na ufundi wake wa kupigwa. Na ndio maana tunakwambia penalty unaweza ukapewa. Walishakosa wengi wakina Cristiano Ronaldo, wakina Francisco Totti, walikosa watu wengi walikosa penalty. Lakini kama yeye Mayele alishindwa kupiga penalty, na maana hana utaalamu. Ukizingatia Mayele, ukimpa penalty apige hawezi, foul hawezi kupiga. Ili uwe striker mzuri lazima uwe na vitu takriban vinne. Ufunge kwa goli lolote lile linalokuja. Ufunge penalty, ufunge goli la free header, ufunge goli la kila nne. Sasa yeye anang'ang'ania kwamba kufunga. Huwezi kuwa, je, usipokuwa na watu wenye labda wenye ambao wanaweza kukufavor kwa vitu vingi kutoa assist, utafanyaje? Lakini ukiangalia kwanza unamkosea Saido, haitu Saido. Wao wenyewe walimbandikiza jina, walimuita antibiotic, dawa ya tumbo, Tibazonkiza. Sasa kama ni Tibazonkiza kashatibu. Wao Yanga walijisahau kitu kimoja. Acha nikwambie, unapoanza kitu inatakiwa kimalize. Wao walijua hakuna kitu kukimalizia, wakamteua Saido baada ya kufikisha goli 16. Wao wakajua wamemaliza. Lakini yule ni professional player ambaye amecheza nje ya nchi. Yule Saido amecheza takriban nchi 3 Europe. Kwa hiyo ana vitu vingi vyaweza kukuofa. Saido ukimpeleka katika uwanja wa carpet, hapo ndio kama umemrudisha Ufaransa.
Lakini wadau wanasema Saido anatafuniwa, si mchezaji anaweza kujitafuta mwenyewe na akafunga magoli.
Anatakiwa muulize hiyo swali anaokuuliza anatafuniwa. Mtu ametoa assist 12 katika msimu, kawatafuniwa, ametengeneza takriban goli 29. Huyo ni mtu wa mchezo. Alafu si striker huyo. Huyo sio striker. Ina maana kwamba sisi Simba tuna uwezo wa kumtoa top scorer, hata Onyango anaweza kuwa top scorer tukiamua. Sio tutegemee mtu mmoja sisi.
Asante brother. Lakini unahisi kwa wewe, sawa tumezungumza, umezungumza upande wa Mayele, wana goli wote wana goli 17. Kwa wewe unavyoona nani anastahili kupewa kiatu?
Sijajua kanuni zinavyosema, kwa jinsi ninavyojua kama
Kwa mtazamo wako wewe kama mdau wa mchezo na mpenzi wa Simba.
mtazamo wangu mimi, Saido anastahili kuchukua, sio upendeleo wala kitu chochote. Kwa sababu ninazo. Sababu ya kwanza, Saido ukiangalia katika vigezo amecheza dakika nyingi kuliko Mayele. Cha pili, amepiga hat-trick 2 katika msimu, amefunga magoli mengi katika mechi chache, pia amehusika katika magoli 29. Huwezi kuleta kigezo kwamba mtu kafunga sijui penalty moja eti yeye ndio asibebe. Hicho hakipo. Angalia kilichotokea Uingereza wakati Hassan na huyu ambaye anacheza Tottenham. Kwa hiyo katika mpira kinachoandaliwa hatujui, kwa sababu sisi mpira wa Tanzania unaendeshwa, si unaendeshwa, tuweze kusema kwamba unaendeshwa na watu wasiokuwa na fikra ya kimpira. Kwa sababu tukifuata katika mpira unavyosema, kila nchi na kuwa na kanuni zake. Mpaka sasa hivi kuna ukakasi ambao unakuja kutolewa kwamba eti haijulikani mfungaji bora anatokaje. Waandae kwanza. Mimi natoa ushauri, Natumia fursa hii kwa kutoa ushauri kwa TFF na bodi ya ligi. Waandae mkakati maalum ambao unauwezesha wachezaji anapokuwa anacheza anajua bana, nitakapofikia hatua magoli fulani nikigongana na mtu, vigezo hivi vitanifanya niwe mfungaji bora. Sio ifike hatua mwishoni inaleta ukakasi. Kwanza kabisa nataka nikwambie nampa ujumbe Fiston Mayele. Ni mchezaji ninayemkubali sana nikiwa kama shabiki wa Simba. Namtuma, namwambia mchezaji kama professional player hawezi kuwa anajirekodi clip kama zile analilia kiatu. Kama kauchukua kiatu cha Afrika ambacho ni kiatu hichi kiatu, kwa nini akaanza kukililia? Maana naamini kama alikuwa anafunga magoli. Rekodi
Lakini kwa sheria za FIFA inasemekana magoli ya penalty yanatazamwa. Wewe unasemaje?
baadhi ya nchi, mfano Sweden hawatazami. South Africa hawatazami, vitu kama hivyo. Tukitaja baadhi ya nchi zipo. Kwa hiyo sisi tunaenda kulingana sisi kanuni ya soka, sheria 17 za soka zinajulikana duniani kote. Ila katika nchi husika ina kanuni zake zinazoendesha mpira. Hatujajua Tanzania kanuni zao mpaka sasa hivi. Msemaji wa TFF alishaulizwa, aliulizwa juzi na bindi ya mbalimbali, lakini hakuwahi kutoa jibu, akasema jibu litatoka Jumapili. Kwa hiyo sisi tusubiri tuangalie, ila sisi kama mashabiki wa Simba hatupo kwa ajili ya kung'ang'ania kiatu. Umeona?
Nasikia mashabiki wa Simba mnang'ang'ania kiatu kwa sababu ndio furaha yenu iliyobaki, kwa sababu tunafahamu kuwa mmelikosa kombe mpaka sasa hivi hamjaweza kuchukua kikombe chochote.
Sio kweli. Sio kweli.
Lakini furaha yenu imebaki ni kukililia kiatu ili angalau muweze kufuta machozi.
Sio kweli. Anayesema sisi tunang'ang'ania kiatu sio kweli. Kwa sababu kama ni viatu washachukua wengi sana pale Simba, vipo vimejaa, walikuja wakina Kagere wakachukua, Boko wakachukua, huku ndo wanauaba na viatu. Kwa sababu huku kutoka alivyopitaga wakina Msuva havijai kupatikana muda mrefu. Sisi Simba viatu ndipo vilipo vingi na watu wanachukua wanaondoka navyo. Sasa unasema sisi tunang'ang'ania kiatu kiwe kama vile mfungaji bora kama kombe. Wewe huyo sababu umeitoa wapi? Anayekuuliza hilo swali anatakiwa muulize. Simba anang'ang'ania kiatu, sio tabia yake kung'ang'ania viatu. Walisha timu inaongoza kwa kutoa matop scorer wa nchi ndani ya miaka 4 ni Simba Sports Club.
Inasemekana Fiston Mayele ameisaidia sana klabu yake mpaka kupata ubingwa. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya wadau kusema anastahili kupewa kiatu, kwa sababu tukifahamu msimu uliopita pia aliweza kukosa kiatu na msimu huu ameweza kupata magoli 17, lakini amesaidia timu yake kuweza kupata ushindi. Unalisemeaje?
Sasa nakuuliza na wewe swali au mnawauliza wadau wanaosema hivyo. Wao ndio wanaotoa tuzo, wanatoa bodi ya ligi.
Inatoa bodi.
Kama inatoa bodi ya ligi, wamesema wao kwamba tarehe 12 ndo watakaotoa mwamko maalum. Sasa kama watao ndo watakaotoa, kama wakimpa Fiston Mayele watatutolea sisi sababu ya kumpa kiatu. Wametumia vigezo vipi wa kumpa kiatu? Afu watukumbushe tena tarehe mwezi 2016 walitumia sababu zipi za kumpa, za kugawanyika kuwapa watu wawili viatu, na vile viatu hawakuwapa, waliwapa hela, kiatu kibaki TFF. Sisi tunapenda tuwapa ushauri TFF. Wao wanaandaa viatu, hata kama hawana viatu basi wao wanaenda Karume wananunua viatu, wanavipaka rangi, vinakuwa viatu vya dhahabu, wanawapa mashabiki wachezaji kwa namna wanapofunga kama wanavyofanya.
Kwa hiyo unadhani wote wanastahili kupata kiatu?
Oh, yes, of course.
Mwanzoni nimekunukuu umesema anastahili kupewa kiatu ni Saido, lakini mara hii kwa vigezo ambavyo unaviona, lakini mara hii unasema wote wanastahili kupata kiatu.
Kwa vigezo ambavyo vipo. Kwa sababu ingelikuwa kwamba Tanzania ni nchi ambayo sisi tunaiga. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Sisi koloni letu ambao ni Uingereza ndio watu tunaochukua katika masuala mengi ya kanuni na sheria za football. Sasa kama ndo tunaowafuata katika football, kwa nini tusiwaige na wao wanavotoa top scorer wa nchi wanawapa viatu viwili? Bado tumeng'ang'ania sisi tunakuja kutoa kiatu kimoja. Miaka yote ni hivyo hivyo, mtu mmoja tunagawana. Wafike hatua balance, tuna dhahabu, tuna vitu vingi. Tunatuma ujumbe kwa premium na wadhamini wa ligi.
Yeah.
Wafike hatua waandae vitu ambavyo ni vya msingi, ambavyo vitakuwa vinasababisha wachezaji sio wanaleta mgongano. Mchezaji striker mzima ambaye sasa hivi Fiston Mayele ni mchezaji mzuri, hatukatai. Afike hatua ambako unaanza kuangalia kiatu cha ligi.
Angalia uongozi wa Simba, unaushauri nini uongozi wa Simba pamoja na kocha? Nini kifanyike ili kuiboresha Simba ambayo ilikuwepo misimu mitatu iliyopita?
Kwanza kabisa napenda kumpongeza sana, kwa kupongeza uongozi wangu wa Simba. Nianzie bosi wetu Mohamed Dewji Mo. Amekuja na mkakati mpya kuweza kuitengeneza Simba ivuke katika lengo ambalo sisi tulishajiwekea. Unajua Simba target yake haikuwa kufika robo finali. Sisi hatuna target ya kufika robo finali. Tunataka tuvuke, na ndio maana tumeamua kumleta kocha mwenye maadili, mwenye kutuvusha. Sasa kinachofanyika, Simba ndio timu pekee yake iliyoteuliwa kushiriki Super Cup.
Imeteuliwa. Simba ndio klabu ya 8 barani Afrika ambayo yeye ndio inawakilisha Afrika Mashariki katika ubingwa wa klabu bingwa. Hatuwezi kusema, wangi wanasema kwamba Yanga kajitahidi si kufika huko. Sisi zungumzie Yanga. Na ushauri wangu ni kwamba napenda kutoa ushauri kwa viongozi wangu. Sasa kwa kuwa tumeshampata mtu maalum kwa ajili ya kuweza kutuletea usajili mzuri ambaye yeye ni scout. Scout aliyobobea katika masuala ya scout, kutengeneza wachezaji wazuri. Sasa ifike hatua appoint katika wachezaji wa kuweza kutuvusha pale tulipofikia. Na hilo naona limetendeka. Kwa sababu gani? Simba imekuwa klabu ya kwanza ya kumteua kocha kuwa manager wa klabu. Hilo ndo kitu cha kwanza kabisa, haijawahi kutokea Afrika. Simba imekuwa klabu ya kwanza ambayo imeitakiwa kuigwa. Sasa kwa hayo ambayo yanafanyika, uongozi wangu wa Simba Sports Club uendelee na makakati kama hayo. Nasikia wako katika hizo za ndani nakupa hizo. Usimwambie mtu yeyote za ndani. Tuko katika harakati za kuweza kumleta mkurugenzi wa benchi la ufundi. Huyo mkurugenzi wa benchi la ufundi alishafanya kazi katika vilabu vikubwa sana barani Ulaya. Na sasa huyo ndo atakuja kutuletea mwanga ambao ni mwanga wa kifootball ambao sisi Simba tunahitaji kutengeneza. Sisi Simba Sports Club juzi wameingia mkataba mpya na klabu moja ambayo imepanda daraja ambayo ni klabu kubwa. Sisi tunaifundisha mpira. Ni wazungu wanakuja kuiga kwetu sisi. Hawajachagua klabu yoyote, wamepanda daraja wamekuja kuiga kwa Simba Sports Club ambayo Simba ndio imeleta mwanga. Wanajiuliza, Simba hii ndio ile Simba inayotanua wigo wa vilabu vyote barani Afrika. Kwa hiyo sisi, mimi ninachoshauri Mohamed Dewji Mo, kama atakipata hichi kipande, aweze asiogope mtu yoyote, awegeze katika football. Sisi raha yetu mashabiki, sisi kama wanachama wa Simba Sports Club tuko nyuma yake, tunamsupport na tunachokisema yeye uongozi wake, mtu yoyote anayokuwa analeta mbambamba ambazo zaweza kutoka katika mchezo wa football akae pembeni, atuachie Simba. Mohamed, sisi tuko nyuma yake.
Asante. Madhaifu ya Simba yalikuwa wapi msimu huu?
Ya madhaifu ya Simba, ukiangalia Simba Sports Club ndio imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na madhaifu ya Simba hayakuwa makubwa zaidi, isipokuwa nirudi nyuma kidogo niwapongeze wapinzani wetu. Wao walijiboresha na walijipambanua kidogo. Kwa hiyo Simba haijatoka katika yale malengo ambayo ya, unajua watu ambao wanashindwa kuelewa, Simba haijawa mbovu. Kitu kilichoionyesha Simba, watu wanaiona Simba ilikuwa mbovu, Yanga ilikuja kidogo ikawa bora kidogo. Ndio Simba, kwa sababu ukitaka kuangalia msimu ulioisha, msimu Simba anachukua ubingwa, alikuwa anafika zile pointi 71 anachukulia ubingwa. Kwa hiyo misimu minne yote mitatu yote iliyoisha Simba alichukua ubingwa pointi 65, 78, 76. Kwa hiyo ni zile zile alikuwa anaenda nazo na magoli ni yale yale. Isipokuwa Yanga ilikuja kuboresha kitu kidogo, japo wengi wanasema Simba ilikuwa mbovu. Sisi tunahitaji kufanya kitu kimoja ili tuvuke katika haya malengo. Simba katikati pale, Simba inahitaji typical namba 6. Typical namba 6 tu ambaye sisi unajua kwenye usajili kuna kitu ambacho ni kama kamari. Simba ilimsajili mtu kama Sawadogo ikamaini kwamba ni mtu atakaye kuja kuziba lile pengo, lakini ikashindikana. Hivyo vitu vinatendeka duniani kote, kwa sababu ukiangalia katika vilabu vyote duniani, kwa kuwa tumeshampata mtaalamu ambaye ataweza kutibu madhaifu ambayo yalikuwepo pale Simba, na mimi hilo jambo lolote hilo, ipo siku utakuja kuniuliza hilo jambo limeshaondoka pale Simba.
Asante brother. Wapi unahisi kuna changamoto sana? Nani unahisi kuna wachezaji wanastahili kuondoka Simba?
Hilo sasa, hilo jambo kwa sababu tulishaambia uongozi, sisi mashabiki na wanachama wa Simba hatupo kwa ajili ya kuingilia uongozi na benchi la ufundi.
Lakini mna haja ya kushauri kwa sababu wewe ni mwanachama.
Ya ushauri mimi nautoa kwa viongozi wangu wa Simba Sports Club, wao waangalie, wamwachie kocha, wampe uhuru. Kocha anapopata uhuru huwa anakaa anaangalia benchi lake la ufundi likoje. Benchi lake la ufundi likoje na kuongeza wachezaji ambao yeye ataenda katika mfumo. Unajua Robertinho ni kocha peke yake barani Afrika. Wewe ulishai kuona kocha mwenye matege? Ndio Robertinho peke yake hapa Tanzania. Na anatokea hapa Tanzania. Na kocha mwenye matege, wewe kocha yoyote, mchezaji yoyote mwenye matege ni mchezaji ambaye anajua kumiliki mpira. Huyo ni Robertinho. Robertinho ni kocha ambaye ana vitu vingi ambavyo anaweza akashirikiana na uongozi wa Simba wakampa kocha. Hatumuiti sasa Robertinho, tunamuita manager wa klabu ya Simba.
Au unadhani Simba watawapa furaha msimu ujao? Unadhani Simba watawapa furaha msimu ujao?
Ya. Simba kwa msimu ujao tunaenda kufanya mapinduzi makubwa. Ili kombe walilochukua Yanga kwa msimu huu ndio kombe la mwisho. Kwa sababu sisi Simba, ngoja nikwambie kilichosababisha Simba tukutaka kutetea ubingwa.
Sisi tuliogopa kutetea ile kombe kwa sababu lile halikuwa kombe halisi la kuchukua. Huwezi kuchukua kombe Simba kama klabu kubwa kama hilo ukachukua kombe kama kombe halina maana, ila kombe la mwaka huu ni kombe ambalo Simba nalitamani kwa sababu ni kombe limekuja katika kifootball. Hilo kombe ni kombe ambalo sisi tatufanya sisi tuongeze wigo na tusajili zaidi kwa ajili ya kuleta mapinduzi. Tunarudi katika ubora wetu. Simba inashusha vyuma ambao utaamini brother.
Asante sana brother. Asante sana. Hii ni Alu TV, tulikuwa na mshabiki au mwanachama wa Simba katika 2 na 3. Ni mimi mtangazaji wako Joseph Milambi. Usikose kutufuatilia kupitia YouTube Alu TV. Pia tunapatikana Instagram kwa Alu TV, lakini pia usisahau kunifuatilia Instagram na YouTube kama Joseph Milambi. Asante sana.